Na mtazamaji, tuingie viwanjani ambapo bao la mshambulizi Benson Omala mnamo dakika ya 34 kipindi cha kwanza lilikuwa tosha kuwapa viongozi wa ligi kuu nchini Gor Mahia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Shabana FC katika mechi iliyosakatwa ugani Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Kwenye mechi nyingine, timu ya KCB ilitoka sare dhidi ya Nzoia, huku Kariobangi Sharks wakipata ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Sofapaka.
Sisi tuko frustrated juu hii ni game tulikuwa tunashinda, tume create chance mob sana, one on one, tumezi waste na ijana na vile tulikuwa tumeplan. We wanted 3 points, but by mistake tu zetu za wachezaji tumeshindwa kupata 3 points, but tunasema tuko still na more room ya kuimprove. The more una lose, the more unakuwa frustrated. So unapata tunakuwa emotions, hatupati kitu, hatupati vitu right. Kila mtu look against na ni ma champions wa Kenya pia number 1. So naweza sema tunaendelea tu kujituma, ije kwa rahisi against Gor, but all in all sisi tunataka tu 3 points, nothing else, cause mali tuko pabaya. So ni sisi tu work hard, more extra hard tuweze kupata 3 points. It's not over until it's over. So ni hard work tu mpaka mwisho, mpaka game ya mwisho ndo tutajua mali tuko, but tunazidi tu work hard.
Makali ya pili ya Extreme Parklands Tennis yamezinduliwa hii leo huku wachezaji 75.